Yes bana, mambo ni aje, mambo ni vipi Mtanzania kutoka pande zote za dunia. It's your boy Gadwise Nite Hustler ukivutiwa, na leo nipo ndani ya studio za VOT kutokea pande za Rax ili Mwanza Mwanza, au vipi bana? E bana, tupo katika jamii ambayo ina vitu vingi sana ambavyo tunaviamini, vingine vipo sawa, lakini baadhi ya hivyo vitu havipo sawa. Tunafahamu katika swala zima la mahusiano imekuwa ni changamoto ambayo inawasumbua watu wengi. Tunaamini kwamba mtoto wa kiume ili uweze kuwa na mahusiano aliokuwa stable ama aliokuwa imara, unahitaji kuwa na tu vitu fulani hivi, hasa katika swala zima la kiuchumi. Kuna wadada wanadai inabidi uwe na uwezo labda wa kumnunulia vizawadi zawadi, wengine wameenda extra zaidi mpaka uweze kumlipia kodi, unajua zile siku labda ya birthday yake uweze kumtoa out na vitu vingine kama hivyo, unajua zile. Lakini swali linakuja kwamba wao watoto wa kike ama wanawake wanahitaji kuwa na kitu gani zaidi ili waweze kuingia katika mahusiano? Ni kwamba tu wao kwa sababu ni mwanamke basi anaweza kuingia katika mahusiano bila kuwa na maandalizi yoyote? Unajua zile ni swala ambalo lipo mtaani na ni vitu ambavyo vinatokea. So tuweze kupata ripoti kutokea mtaani, tuweze kujua mtaa unazungumza vipi, watu waliokuwepo mtaani, wakaka kwa wadada, wamama kwa wababa, wao wanalizungumzia vipi swala hili.
Kama mwanamke, nafasi yangu kwenye mahusiano ipo katika njia mbalimbali. Cha kwanza kabisa natakiwa ni mheshimu mwanaume niliye naye. Cha kwanza kabisa ni heshima. Mimi kama mwanamke natakiwa ni mheshimu mwanaume niliye naye, nimsikilize, nimtii, kwa sababu hiyo ni sifa ambayo kubwa ambayo wanaume wengi wanaipenda. Na pia kuwa mshauri, natakiwa niwe chanzo cha amani yake ya moyoni. Kwenye swala la pesa huwa siangalii sana, ila naangalia ni kitu gani ambacho yeye anacho kwenye akili yake. Je, ni mawazo gani ambayo anayo yeye kwenye akili yake? Anataka afanye nini? Awe anaingiza vipi pesa yake na kipato chake cha kila siku. Sisi wanawake tumeumbwa katika kutegemea. Tumeumbwa kuwa wategemezi. Sisi ni kama wategemezi kwenu nyinyi. Yaani ndio ni tabia ya kike kupenda kutunzwa, kupenda kufanyiwa vitu.
Kama utapata mwanamke anayejitambua, anayejielewa, ana mchango mkubwa katika mahusiano au katika maisha ya mwanaume. Kwa nini wanasema kila maendeleo ya mwanaume mwanamke yuko nyuma yake? Manake ni vice versa. Hata kama kuna maporomoko ya mwanaume pia mwanamke anaweza kawa nyuma yake. Manake the way yeye anavyoishi anaweza akawa sababu ya yeye kumfanya mume wake awe na maendeleo, lakini pia inaweza ikawa yeye sababu ya yeye kufanyaje, kumfanya mwanaume wake kufanyaje, kupungua kimaendeleo. Kivipi anaweza akamfanya awe katika awe na mwendelezo mzuri kimaendeleo? Pale anapokosa, mwanamke anajaribu kumshawishi na kumfariji kwamba ipo, pambana, tutafanyaje, tutapata. Lakini pia kuangalia, kujitahidi kusoma situation ya mwenzi wake. Manake anamwangalia kwamba je, leo amekujaje? Anapokuja maybe amekosa, anaangalia namna ya kumhandle. Amepata, anajua pia namna ya kuhandle, sio ile kuforce luxury life. Manake anaangalia sasa tumepata, lakini kuna siku tutafanyaje? Tutakosa. Ina maana ile inamfanya mwanaume afanyeje? Awe na ule moyo wa kutafuta kwamba hata siku amekosa anajua ana mtu wa kumfariji. Siku amepata ana mtu ambaye anaweza akafanyaje, akamforce afanyaje, abalansi kipato chake. Maanake mwanamke anaweza akafacilitate maendeleo, lakini pia anaweza akafanyaje, anaweza akaruhusu. Lakini pia mwanamke ana mchango wa kumheshimisha mwanaume iwapo anajiheshimu. Ina maana mwanaume anapokuwa katika relation ambayo anahisi kwamba ni constant, inaweza ikampelekea yeye kuto, manake kutokuwa waluwalu sehemu zingine, inamfanya pia awe respect, unaona. Lakini mbali na hapo, hata yeye kama yeye kuheshimiwa na watu wengine. Unajua sasa hivi kuna ile situation kwamba hauna mwanamke, watu wanaamini kwamba we ni muuni, lakini unapokuwa kwenye relation ambayo nauni inafahamika, ni rahisi hata watu kurespect kwa kuamini kwamba tayari, yani haijalishi umeoa au haujaoa, lakini mahusiano yanapokuwa yamefahamika, ni rahisi watu kuanza kukurespect kwa sababu wanajua kwamba uko barabarani kufanyaje, uko barabarani kuelekea ndoa. Hiyo pia ni sehemu ya mwanamke kwa mwanaume. Yani economic status Sio sehemu ya mahusiano. Sehemu ya mahusiano manake ni upendo peke yake, na upendo wenyewe hauangalii unacho au hauna. Kwa nini? Kwa sababu kama tungesema kwamba unategemea zaidi ulichokuwa nacho, ina maana tunaamini kwamba siku huna mahusiano tena hakuna. Lakini pia hatuwezi kuwa na uaminifu katika mahusiano. Kwa nini? Kwa sababu ina maana siku ukikosa itatakiwa tena yeye atoke kwako aende kwa mtu mwingine ambaye anahisi kwamba anacho kwa wakati huo. Ina maana sio sahihi, kwa sababu ni miongoni mwa vitu ambavyo vinachochea kuto kukaa kwa mahusiano kwa muda mrefu, kwa sababu inapotokea misukosuko au hali imechange, watu wanashindwa kufanyaje? Wanashindwa kuvumilia, especially wanawake wanashindwa kuvumilia ile situation. Maana yake ni kitu ambacho si sahihi.
Watu wengi wanaamini mahusiano ni sex, lakini pia hata tu kumjali yule mtu ambaye unampenda, kumwonea huruma, pia hiyo pia ni nafasi kwenye mahusiano, sio tu sex. Na watu waache kufikiria kuwa mahusiano ni sex. Hapana, huruma, respect ni vitu vizuri sana kwenye mahusiano na ni vinatakiwa vipewe kipaumbele kuliko hata hiyo sex. Yeah. Sisi wadada tukipenda, sidhani kama kuna mdada ambaye amependa anaweza akaangalia hivyo vitu vyote. Lakini hayo huja pale ambapo mdada hajakupenda wewe, na huwa wanaofanyiwa kwamba nahitaji pesa, nahitaji nini, ni yule mtu ambaye hajampenda, lakini yupo ambaye anampenda na hivyo vitu vyote hawezi kumuomba. Niamini mimi, hawezi. Hawezi kumuomba eti nina shida na hela, nina shida na 100,000 sijui nikanunue nywele, hawezi. Hawezi, na anajua kabisa huyu mwanaume wangu hana pesa. Lakini wale ambao tunajua hawa wana pesa ndo huwa wanyonge wetu, sisi ndo tunawakandamizia. Tunawaomba hizo pesa kweli kweli. Upendo ukiisha tu basi. Yaani basi hivyo vitu vingine ndo huja. Nitatamani mbona fulani anavaa hivi, nataka na mimi. Na kitu kingine kinachotuponza sisi wadada ni makundi. Rafiki yangu mimi anatoka sana au bwana yake ana pesa anamtoa sana. Na mimi nasema kwa nini mimi bwana wangu hayuko hivi? Hebu na mimi nijaribu. Vinaanza visa huku ndani basi. Unakuwa yani huyo mtu umeshamchoka, hamna kingine. Hapo unakuwa umeshamchoka, hamna kitu kingine.
Yes, so hizo ni ripoti kutokea mtaani. Umeweza kusikia vile ambavyo watu kutokea mtaani wameweza kuchangia mawazo yao, lakini tusiishie tu kupiga story na watu kutokea mtaani. Twenzetu extra zaidi tupige story na mwanasaikolojia tuweze kujua ili swala katika saikolojia limekaa vipi. So tunaye Father Maziku ambaye yeye ni mtu wa saikolojia lakini pia ni mtu wa sociology, so anaweza akatusaidia zaidi katika masuala mazima ya mahusiano, mwanamke anahitaji kuwa na kitu gani zaidi ili aweze kuingia katika mahusiano.
Katika utamaduni wa asili wa Afrika, mwanaume ana nguvu ya kimsuli, mwanamke ana nguvu ya hisia. Ndio maana mwanamume toka mwanzoni alikuwa ni mpambanaji, alafu mwanamke alikuwa ni anayetuliza magumu katika maisha. Kwa hiyo ukienda katika tamaduni tofauti hawafikiri hivi. Ukienda Japani, wakienda nchi za Scandinavian countries hawafikiri hivyo. Ni kama vile kusema kwamba kazi ya mwanaume kupasua kuni, kazi ya mwanamke kupika. Hapana, ni utamaduni. Kwa hiyo wanarithishwa kitu ambacho ndio maana sasa hivi na sisi tunauliza kwa nini tunataka viti maalum kama tuko sawa. Na tofauti kati ya kuwa sawa katika mahitaji ya kibinadamu, lakini hatuwezi kuwa sawa katika jinsi. Mwanaume hawezi kupata mimba, mwanamke atapata. Mwanamume hawezi kunyonyesha, lakini mwanamke ananyonyesha. Tunapoongelea Kiingereza tunasema kuna equality na equity. Equality ni mahitaji ya msingi ya kibinadamu, hapo tuko sawa kabisa, lakini unakuja kwenye equity tunatofautiana kutokana na maumbile ya kibinadamu. Sasa wiki ni kwamba watoto wakipewa nafasi sawa katika mfumo wa elimu, katika malezi, katika nafasi ambayo mtu anaweza akaibua vipaji vyake, inasaidia sana kujenga mahusiano yenye afya ambayo baadaye yatakuwa na mfumo wa kudumu katika ndoa. Cha pili, mara nyingi utamaduni wetu, utamaduni wa sasa, kwamba tunaanza kutengeneza wasichana wadogo. Sasa leo hii hatuwafundi kihivyo, tunangoja mpaka kitchen party, tunangoja mpaka send off. Kitchen party na send off naheshimu sana, ni vitu vizuri sana, lakini kwangu mimi naona ni kama unamchukua ng'ombe leo unamnenepesha, kesho tunakuwa kingine ambacho ningependa kuongelea hapo, mfumo wa elimu. Na wakati sisi tunasoma ilikuwa kwamba kuna marks za wavulana, kuna marks za wasichana. Kwa nini iwe hivi? Hawa wote wakikaa darasani wakafundishwa vizuri kisaikolojia, hakuna ambaye ana akili zaidi ya mwenzake kwa kuwa tu ni me au ke. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa heshima amenipatia. Tuangalie mazingira, tamaduni, dini na elimu Katika kumtengeneza msichana ambaye baadaye atakuja mama bora, mke bora, bibi bora katika taifa letu.
Yes bana, hivyo ndivyo ambavyo tumeweza kupiga story na watu kutokea mtaani, lakini pia tumeweza kupiga story na kupata madini mengi kabisa kutokea kwa mwanasaikolojia ambaye ni Father Maziko. I hope vile ambavyo ulianza kuitazama video hii sivyo ambavyo upo saizi, kwa sababu kuna vitu ambavyo imekubadilisha. Ni swala zima la mindset. So yale machache ambayo umeweza kujifunza kutokea katika kile ambacho Father Maziko ameweza kukizungumza, basi kichukue na ukifanyie kazi, hasa kwa wewe mtoto wa kike. Mimi naitwa Godwise, ni Hustle Kivutiwa. Hapa ni VOT kutokea Rock City Mwanza Mwanza. Hakikisha umefollow, subscribe our YouTube channel, then stick around kwa sababu vitu ni vingi and of course tumechangamka.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.